Mnataka mama aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Basi Charity endelea.
Ni matamshi ambayo yameibua kero miongoni mwa baadhi ya wanasiasa ambao wamedai kughadhabishwa na hatua ya waziri mkuu kutangaza hadharani kumtetea waziri wa maji Charity Ngilu dhidi ya tuhuma zinazomkabili hata kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa dhidi yake.
Charity aendelee kufanya kazi yake, na mimi niko nyuma yake, nitamtetea.
I was surprised. In fact, I was shocked. One, how do you go and start saying that you will defend somebody to the hilt when there might be serious evidence of impropriety?
Ni semi ambazo waziri mkuu amerejelea tena akiwa kwenye mkutano katika eneo la Rongo, akitilia mkazo jinsi atashirikiana na waziri Charity Ngilu hadi tamati. Matamshi ambayo hayajapokelewa kwa urahisi na waziri msaidizi katika wizara ya ujenzi Mwangi Kiunjuri, ambaye nikimnukuu amemtaka waziri mkuu kukoma kukiuka mamlaka yake kwa kuchukua msimamo dhidi ya sakata inayochunguzwa.
Hiyo inaitwa the second phase of the war against corruption in the cabinet.
If there are true implications that there's been some impropriety that has taken place, I would seriously urge the Prime Minister to be at the forefront of letting due process to take place as it has taken place in other places.
Akizungumza na KTN, Kiunjuri pia alimtaka waziri mkuu kusoma ripoti ya hazina ya huduma za maji kuhusu bodi ya usambazaji maji ya Tana River kabla ya kumtetea waziri Ngilu, kwani huenda matokeo ya uchunguzi yakamtia dosari. Ni kesi ambayo tayari imekabidhiwa tume ya kupambana na ufisadi nchini, mwenyekiti wake akinukuliwa akisema kuwa anachunguza takriban mawaziri wanne kwa tuhuma za ufisadi, na iwapo au la Ngilu ni mmoja wao ni tambo kwa kila mmoja.
We are investigating very senior public officials whose names we cannot disclose at this stage.
We want the war on corruption to win. We want as little effort as possible taken so that it doesn't produce problems, because corruption fights back and we don't want it to fight back.
Kufikia sasa mawaziri wawili wamelazimika kuondoka mamlakani kwa madai ya ufisadi, kesi dhidi ya aliyekuwa waziri wa elimu ya juu William Ruto ikiwa tayari imeingia mahakamani, na hivyo kuibua swala, je, msimeno wa vita dhidi ya ufisadi unaelekea kumkata nani mwingine? Zubeida Koome, KTN Leo.